E bwana, mambo vipi unayefuatilia channel hii ya Marco MTZ? Leo nimekuletea kitu kidogo sana lakini na ni muhimu sana kwenye kupata unafuu kwenye kutumia bando lako la internet unapokuwa unatumia. Kuna njia rahisi sana ambayo tumepata hivi karibuni, namna ya kutumia internet pasipo kuweka bando la internet au kuweka MB. Njia hiyo ni ipi? Kuna njia nyingi, lakini njia ambayo imeonekana kidogo ni nzuri na inafaa kwa matumizi ni hii hapa. Ngoja nikupe mfano. Kikubwa, endelea kuwa nami mwanzo wa video hii hadi kufikia tamati. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii, unaweza kusubscribe, ukacomment mwishoni mwa video hii na pia ukaweza kushare kwa watu wengine. Twende kazi. Tunaweza kwanza, unakuja hapa kwenye phone hapa, una click hapa. Ukiclick hapa unapiga nyota leli nyota leli 46 36 alama ya leli nyota alama ya leli, unakuja kumalizia na nyota mwishoni. Maana yake mimi nikipiga tu nyota itanipeleka kwenye sehemu nyingine, kwa hiyo hiyo nyota mwishoni lazima umalizie. Nikija kumalizia na nyota hapa inanileta huku. It means itakuletea information zote zinazohusika na mambo ya internet. Mambo ya internet, kumbuka huku nimewasha data, maana yake hapa natumia bando langu. Ndio maana hapa unaona hapa hivi kwenye sehemu hapa kwenye mobile, kwenye sehemu ya mobile radio power hapa, mobile radio power hapa inamaanisha nikizima hapa inakuwa hautumii internet. Ukiwasha hapa hivi maana yake unatumia internet, ndio maana hata huku imewaka internet. Sasa cha kufanya sasa ili uweze kutumia bila bando, unakuja unarudi nyuma, tunarudi nyuma kwa namna hii, unakuja kuwasha data. Hapa nilikuwa nimewasha data, hapa nilikuwa nimewasha data, maana yake na nimewasha data hivi, nakuja kuizima, nazima data kwa kutumia airplane mode, na bonyeza hivi airplane mode. Nikibonyeza airplane mode maana yake nimezima data. Unaona namna hii, maana yake kwa airplane mode nimezima data, lakini ili sasa uweze kusupport kutumia internet bure, kwa sababu umezima data, ili uweze kutumia internet bure lazima utakuja upige nyota leli nyota leli, unakuja kupiga 46 31 36, sorry 36 alama ya leli nyota alama ya leli, unakuja kumalizia na nyota. Mimi nikipiga tu nyota inanipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo nakushauri unapokuwa unapiga hizi nani hizi, unakuja kumalizia na nyota mwishoni, namalizia na nyota, itanileta hivi. Kumbuka mara ya kwanza kipindi kwa nimewasha data hapa kwenye mobile radio power palikuwa pamewashwa. Kwa sababu nimezima data kule, maana yake na huku pamezimwa. Ili uweze kutumia internet bure sasa unakuja kukiwasha. Maana yake hapa nitakuwa natumia internet bure. Hauna bando, hauna nini, unatumia internet bure. Amini ninachokuambia. Kama uamini, nimewasha ya play mode kule, maana yake nikija kwenye YouTube hapa nikawasha. Tuone sasa. Kija kwenye YouTube hapa una play.
Ndugu wanahabari, hali ya ulinzi na usalama
Unaona iko sawa kabisa. Hata kama nikiamua kuja kwenye kitu kingine nika play, kila kitu ambacho kikiwasha.
Tunaweza kukopesha hadi shilingi 100,000 na
Tena internet inakuwa ipo speed sana, ipo speed sana, ipo speed sana. Kwa hiyo nadhani kwamba hapa tumeelewana. Hapo unatumia internet bure, japokuwa simu ziko tofauti sana, simu zinatofautiana, lakini mara nyingi simu nyingi kulingana na uwezo wa simu inakuwa inakubali kulingana na uwezo wa simu, especially sana simu za Android inakuwa ipo vizuri sana. Kwa Kwa hiyo nadhani bila shaka kupitia video hii utakuwa umenielewa namna kutumia internet bure. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatia channel hii ya Marco MTZ, unaweza uka comment kama nilivyosema hapo awali na ukasubscribe ili usiweze kupitwa na video zingine ambazo nakuwa naziupload mara kwa mara. Asante sana na Mungu akubariki.